Unaitwa nani mama? Mwenyeji wapi?
Bonde.
Na mwanaume mmoja ulikuwa naye kwenye mahusiano na huyo mwanaume ulikuwa unamzidi uwezo wa kipato.
Ndiyo,
Mungu ananiambia huyo mwanaume alichukua nyota yako kwa sababu ulikuwa unamzidi kipato.
ndiyo,
Sasa sijua kama ulifahamu hili jambo.
nilikuwa silifahamu.
Kwa ulikuwa naye kwenye mahusiano lakini ulimzidi kipato, yeye akawa amekasirika kwa nini unamzidi kipato. Na mahusiano yalikuwa ya shida, kwa sababu naangalia naona mpaka sasa yaendelee.
Ndiyo, kwa sababu tuliachana hata na kuachana.
Naomba mafuta. Angalia mikono yako. Angalia huko. Niangalie mimi. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Fredi.
Baba, katika jina la Yesu, fumba macho yako. Nyota yake iliyochukuliwa, achilia nguvu ya urejesho. Huyo mwanaume alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Ewe Manus, uliyechukua nyota ya huyu mama, kuanzia leo namrejeshea maisha yake katika jina la Yesu. Hebu njoo hapa. Wewe, nyota yako imerejea. Nenda usimame. Wewe unaitwa nani? Ha?
Maswali.
Ni mwenyeji wa wapi? Kwenye familia yako kuna mtu anafanya shughuli zake kwenye maji ziwani?
Mume wangu.
Ni mume wako. Sasa kuna kitu Mungu ananiambia, kwa sababu napoangalia maisha yake yamekuwa ni hayaji na mafanikio kweli. Sasa maisha yake amefungiwa kule kule, kwa sababu naona jina lake, sasa watu si ni waseme, jina lake waliliweka kwenye kichupa na kalirusha kwenye maji, kwamba hii chupa itakwenda na maji ya ziwani na atakuwa anapambana, lakini maisha yake atakuwa na chupa inapokuwa majini inakwenda ovyo ovyo, kwa na maisha yake atakuwa ni ovyo ovyo. Kwa hiyo atakuwa anakwenda alafu aje na chochote, maanake maisha yake atakuwa ni kama anapelekwa na maji. Na nguo yake hapa,
Nakuja na kitu.
niletee picha yake. Acha Mungu atufungue leo. Lazima fanya haraka mama. Ndio nafanya shughuli za ziwani. Naitwa nani?
Ibinga jina jingine
Baba, katika jina la Yesu, huyo Ibinga ambaye maisha yake amechukuliwa kwa staili hiyo, kwa nguvu nilizo nazo mahali hapa, natamkia urejesho kupitia mke wake katika jina la Yesu. Njoo wewe. Unaitwa nani? Elisina.
Elesi.
Elisia, unakaa wapi?
Byangu.
Buyango. Uliwahi kuja hapa? Mbona hukufuzu masomo yako? Kwa nini ulitoroka shule? Unafahamu kilichokufanya ukatoroka shule? Haujui?
Nyanyua mikono. Umesema unaitwa nani? Lesia. Kwa sababu naona Mungu ananiambia roho iliyokuachisha shuleni inakufuatilia mpaka kwenye mahusiano yako. Kwa sababu ulitakiwa usome. Mbona Mungu ananiambia wazazi wako walihangaika ili usome, lakini ukawa ufuzu yale masomo. Na hiyo roho haijakoma, inakufuatilia mpaka kwenye mahusiano, inahakikisha kwamba yale mahusiano kwamba yasiweze kufikia hatima. Nani anasema baba? Na maana ni binti yako? Hebu njoo huku. Masomo hakuyamaliza kweli. Alifikia form 2 akaacha. Hiyo roho bado inafanya kazi mpaka sasa. Kwa mamlaka na kwa upako wa Roho Mtakatifu, wewe uliyefunga maisha ya huyu dada na unaendelea kuyafuatilia, Jesus, namfungulia njia kuanzia leo, hamna nafasi tena katika jina la Yesu. Naomba nimalize na nani mwingine, angalie tumalize kazi haraka. Amen. Na hata wengine wenyewe siwajui wote, hawajaingia kwenye karatasi, hata hivyo hamjanipa karatasi yoyote ile. Amen. Amen. Shika maisha yake. Toka! Njoo! Amka kwa jina la Yesu. Simama tuongee. Simama tuongee kidogo. Habari. Ulikuwa umesinzia? Mm. Hivi unamuonaga hapa kweli? Tumbo lako lina shida gani kwenye mzunguko wa damu?
Kuja kwa siku moja, inakuja inakatika kwa masaa.
Nakatika kwa masaa. Hebu fanya mkono. Kwa damu ya Yesu, mfumo wake na kila mwezi nauweka sawa katika jina la Yesu. Afunguliwe kuanzia dakika leo. Utakaa vizuri kuanzia sasa. Hebu sema, Bwana Yesu, mkono wangu, ninakushukuru kwa kuniweka sawa siku ya leo. Asante Bwana kwa kufungua maisha yangu. Achilia neema na baraka na kibali na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema amen ya nguvu.
Amen.
Najua vifaa vyako usitoke hapa hapa ulipo.